Kama mtakumbuka, tuliwaita tukazungumza na nyinyi tarehe 29 mwezi wa 12 2023. Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania liliendesha mitihani ya usajili na leseni katika vituo 8 ambavyo ni Taasisi ya Afya na Sayansi Shirikishi Tandabui Mwanza, Taasisi ya Afya na Sayansi Shirikishi Mbalizi, Chuo Kikuu cha Kumbukumbu Stefano Moshi Kilimanjaro, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana Dodoma, Chuo Kikuu cha Kampala Dar es Salaam na Chuo cha Biashara Dodoma, yani CBE, pamoja na chuo cha Sayansi za Afya Tabora Polytechnic. Na katika mtihani hii tulikuwa na jumla ya watahiniwa 4142 ambao kati yao 482 walikuwa ni ngazi ya shahada ya uuguzi, 3608 stashahada na 52 walikuwa astashahada, yani ngazi ya cheti. Na watahiniwa waliofanya mitihani ya usajili ni wale waliohitimu katika vyuo vikuu 12 vya ngazi ya shahada, vyuo 96 ngazi ya stashahada na vyuo 23 ngazi ya astashahada. Hali ya ufaulu. Kwa ujumla watahiniwa 2099 ambao sawa ni na asilimia 50.7 wamefaulu mtihani huo. Kati yao watahiniwa 346 ni ngazi ya shahada ya uuguzi na 1737 ngazi ya stashahada ya uuguzi na ukunga, yani diploma, na watahiniwa 16 ni ngazi ya astashahada kwa maana ya cheti. Na watahiniwa 2043 wameshindwa katika mtihani huo kwa maana ya kwamba wamefeli. Kwa hiyo hawa kwa utaratibu wetu watapewa nafasi tena ya kurudia mtihani. Na katika mtihani huu tulifanya uchambuzi na ili kuona hasa ni maeneo gani ambayo bado yanaleta shida kwa watahiniwa. Kwa hiyo tuligundua kwamba kuna eneo la misingi mizima ya uuguzi. Kuna hili somo linaitwa Basic Nursing and Midwifery. Kwa hiyo hili lilionyesha kuleta shida kwa watahiniwa, lakini pia eneo la tiba na upasuaji pamoja na magonjwa ya dharura na mahututi. Eneo lingine ni afya ya mama na mtoto pamoja na eneo la afya ya akili. Haya maeneo yameonyesha kuwasumbua watahiniwa kwamba hawakufanya vizuri katika maeneo haya. Kwa hiyo sisi kama baraza tunasema watahiniwa wanatakiwa kuongeza juhudi katika maeneo haya, hasa kwa kufanya kwa vitendo, na pia tutawasiliana pamoja na vyuo na wale wote wanaofanya kwenye maeneo ya utarajali ili kuhakikisha wanaweka nguvu katika maeneo haya. Maana haya hasa ndio maeneo ambayo watu wengi wanapata changamoto za kiafya. Kwa hiyo katika mtihani huu tulifanya ulinganifu na mtihani mwingine uliofanyika Disemba 2022, kwa sababu kipindi hiki ndio tunakuwa na watahiniwa wengi. Kwa hiyo tumeona ufaulu umepanda kidogo kwa asilimia 4.7 ukilinganisha na mwezi Disemba wa mwaka 2022. Na katika kiwango cha ufaulu katika mitihani hii, ngazi ya shahada aliyefanya vizuri sana amepata asilimia 71, na vile vile ngazi ya stashahada, lakini ngazi ya astashahada amepata asilimia 56. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba sisi kama baraza kwanza tutatoa mrejesho kwa vyuo ambavyo watahiniwa hawa walitoka, lakini pia tutashirikiana na viongozi mbalimbali wanaowasimamia hasa katika eneo la practical, yani eneo la vitendo, ili kuhakikisha hawa watahiniwa wanapata umahiri uliokusudia. Lakini pia kuna vyuo tutaendelea kuvifuatilia na kuzungumza nao kuona kwamba kama wanaweza kufanya maboresho. Lakini pia tutaendelea kuwatembelea wale walioko katika hospitali mbalimbali wakifanya mafunzo yao ya utarajali. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Uuguzi na Ukunga tunataka kuhakikisha kwamba wale wote tunaowasajili wanakuwa ni wale Wauguzi wenye weledi wa kutosha ili waweze kutoa huduma zilizo bora na salama, na wananchi wetu waweze kupata huduma zilizo bora na waweze kutatuliwa matatizo yao ya changamoto za magonjwa walionayo.